Hapa sehemu hii ya Marungu, na leo hii nimekuja hapa ili tuweze kumsindikiza ndugu yetu, kijana mwenzetu Duncan Ndaka. Duncan Ndaka, wengi pengine labda hawatajua historia yao, lakini kwangu mimi niko na historia nzuri sana ya ndugu yangu ambaye ni marehemu kwa sasa. Ndaka alikuwa mchezaji mpira na tulikuwa tunacheza naye hapa shule ya Marasi. Alikuwa ni goalkeeper mashuhuri sana. Tulipokuwa tunakuja kucheza na timu za nje zinakuja kucheza Marasi, Ndaka alikuwa anahakikisha ya kwamba hatuwezi kufungwa. Alikuwa na roho ya kupenda sana Maungu. Alikuwa hataki hata bao moja kuingia. Vile vile pia Ndaka ni mtu ambaye anafahamika katika hii sekta ya uchukuzi wa taksi. Tulipokuwa tunaenda tukienda Voi ama tukirudi kutoka Voi, Duncan Ndaka anatuambia jamani, anatuchukua mahali tumesimama, anatuleta katika hiyo sekta ya boda, ya taksi. Tunaenda na tumezoea mpaka sasa hivi pale Voi kuna hiyo stage ya bodaboda. Hiyo ni pongezi kwake, na ningelipenda nyinyi watu wa taksi ile stage muite stage ya Ndaka. Vile vile mimi nimesoma CRE katika shule ya Marasi hapa na nimesoma pia CRE katika shule ya secondary school hapa Marungu Secondary. Kuna kifungu cha Biblia kinasema Matthew 5:4 inasema ya kwamba wale ambao wamebarikiwa ni wale ambao wanakuja kuomboleza na waliofiwa. Kwa hivyo nyinyi ambao mmekuja kuomboleza na ndugu yetu Duncan Ndaka, mmebarikiwa kupitia katika kitabu cha Biblia. Vile vile pia katika kitabu chetu cha Qur'ani inatuambia ya kwamba kullu nafsi dhaikatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Aidha uwe ndovu, uwe nani, utaonja uchungu wa nini? Wa mauti. Kwa hivyo ndugu yetu, tupendane. Mimi naona watu wa Marungu wale tunapendana. Tuendelee na moyo huo huo, tutasonga pamoja na kuhakikisha ya kwamba tunaendelea na hiyo roho safi. Mwisho kabisa nikimalizia ya kwamba mimi ni mwanasiasa, mnajua chipukizi vile ndugu yangu amenisema. Mimi ni kijana wenu wa hapa na nataka kugombania kiti cha MCA katika sehemu hii yetu ya Marungu. Waswahili husema fimbo ya mbali haiui nyoka. Kijana wenu Idris yuko hapa, amesoma Marasi Primary hapa, amesoma secondary school hapa, anajua shida yenu hapa, na ni kijana ambaye kila mmoja anamjua. Kwa hivyo jamani, mkipata nafasi ya kwenda kupiga kura pale shule ya Marasi, ukipewa shilingi 50 na kuhimiza chukua ukule, ukiletewa mahindi chukua pika kula, lakini ukumbuke ya kwamba ile shilingi 50 unapewa leo haitakaa mpaka 2022, itaisha baada ya wewe kukula. Vile vile pia ile unga ambao unapewa utakula leo upike kesho, hautakuwa na unga. Jamani, tuchague viongozi, tusichague mabwenyenye. Mwisho kabisa, Waswahili husema ni mlafi pekee ndiye anaweza kula sahani tatu ya pilau. Umepewa sahani ya kwanza umekula, umepewa sahani ya pili umekula, jamani, na kuna majirani nje wako na njaa, wewe unataka sahani ya tatu. Hiyo ni sawa kweli jamani? Kwa hivyo jamani, ikifika 2022 tushirikiane. Wako vijana wengi nje pale ambao sahani zao hazina pilau ama.